Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe.
Hongera, naona unaumaliza mwaka kwa neema zaidi.
Kishindo, hadha min fadhili rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Huwezi kwenda kinyume na fadhila za Mola wangu.
Okay.
Brand ishakuwa kubwa sasa hivi, ni mwendo wa maokoto tu. Ndio?
Unadhani brand ndio inakufanya deals nyingi zinakuwa unazipokea mwishoni mwa huu mwaka?
Of course brand ikiwa kubwa, maokoto, watu wanapenda kupeleka bidhaa zao ziende mjini. Zitaendaje bidhaa zao mjini? Lazima utumie brand kubwa kama Mwijaku ambayo inaaminika. Mimi kila siku nazungumza na watu milioni 60 kupitia Leo Tena. Tumeenea nchi nzima Clouds FM. Na huu ni mwezi wetu wa kuzaliwa. Kwa hiyo lazima usafirie upepo.
Aisee. Hongera sana bwana, umependeza na kofia yako bwana DC.
Kabisa, kabisa. Hii kofia ni ishara tosha kuwa nyinyi waandishi wenyewe mtakuwa mmejionea. Waandishi wenyewe mtakuwa mmejionea. Nimempa hapa officer marketing manager wa Dar Ceramic Center, nimempa kofia kama hizi. Nazo nyingi hizi. Nimempa kama hii manager ili akiwa anazunguka wateja atajua. Na hapa mjifunze kuwa mlidanganya miezi iliyopita, mliambiwa kuna mtu alipoteza bilioni 1, bilioni 4 alisema. Sasa jifikie mtu akupoteza bilioni 4 anaweza akakimbilia kofia shilingi 35,000. Kwa hiyo mnatakiwa mjiongeze kuwa ukiwa muongo uwe na kumbukumbu.
Pia kawaida ina bei nzuri sana.
She, ile ni kopi. Nenda Mwenge sasa hivi, ile ni kopi. Na aliponunua napajua. Kuna mtu mmoja anaitwa Matubora. Yupo Kariakoo. Ukifika Kariakoo uliza Matubora ni nani? Amenunua kwa Matubora Mwenge.
Okay, hapo hapo DC. Kwanza tunashukuru Mungu kuona unaendelea kupata deals nyingi, lakini pia umekuwa ni mtu wa kueleza watu ukweli sana. Mara nyingi kauli unazozikuwa unazizungumza zinakuja kutokea. Ulikataa issue ya ndege na tumekuja kupata hilo baada ya kusema bilioni 4 ametapeliwa, lakini sasa hivi unaizungumzia kofia unakataa kabisa.
Ni uongo hakuna. Nakataa.
Umeshakuwa sinema hapa, umekuwa ni barozi. Hebu tuwaambie wale ambao sasa wanajitapa au wanazungumza mambo tofauti, wana mali, unawakaribisha kwanza kwenye hili kwanza tuwaone kwamba kweli wana hela waanze kujenga kwanza.
Kabisa. Na ili tuthibitishe una hela. Yaani tuthibitishe kwanza una hela. Unatakiwa ukae kwako. Mimi nakubali najitafuta sikai kwangu. Ndio maana nimewakumbatia ndugu zangu waweze kupata pato. Kwa hiyo nimwambie tu, huwezi kusema na hela umepanga kwenye nyumba ya mtu. Panga kwenye nyumba yako. Tia vitu hapa. Njoo Dar Ceramic hapa. Sema Dar Ceramic, chafueni choo, chafueni sebule, chafueni jiko. Tuone una hela. Wewe unasema una hela, jasho linakutoka msanii unapambana na kofia shilingi 13,500. Kariakoo, jasho linakutoka. Alafu wewe kaje kofia yangu 3,500. Mimi nitafunga safari kwenda Dodoma, yule kijana ambaye amedhalilishwa kwa shilingi 13,500, mimi nitakwenda kumpa na nitampelekea kofia hizo 9. Unamdhalilisha mwanaume mwenzio kwa kofia ya shilingi 13,500. Imagine wewe juzi unasema ulizulumiwa bilioni 4. Does it make sense kweli? Na wauliza, does it make sense? Yaani umepoteza bilioni 4, leo mtu unaenda kumdhalilisha binadamu mwenzio kwa shilingi 3,500. Kofia 3,500. Of course ukienda kwenye maduka ya Isindo unakuta 35,000, lakini Mwenge chini Sagula Sagula 3,500. Alafu mnakaa na nyinyi mnadanganya fulani tajiri. Hapana. Kama mtu ana uwezo tukutane hapa Dar Ceramic Center. Tukutane hapa. Yaani nyumba yako umeweka vitu gani? Tukutane hapa tuone ubora wako.
Sawa, DC, mimi nilikuwa nataka niongezee hapo hapo kwenye swala la watu kudanganya. Mara nyingi sana tumeona wasanii wa Nigeria wanaonesha uasilia wa maisha yao, lakini 80% ya wasanii wetu wamekuwa ni watu wa kufake maisha. DC huyo hapa kwanza alikuwa na neno gani la kuambia? Kwa sababu mara nyingi sana umekuwa ukiwaambia ukweli japo wanakupinga na kuwataka.
Leo kama ulifuatilia mazungumzo yangu, nilimwambia msanii aliojenga gorofa Tanzania ni Alikiba peke yake. Na nikamwomba Alikiba alijenga wakati huo wa zamani. Sasa hivi vitu vimebadilika ndani. Tunataka muonekano mpya wa nyumba yake. Sasa muonekano mpya, vifaa vipi atavitoa wapi? Kwa sababu ndio msanii pekee. Sisi hata wasanii wote mnaona wanasafiri, wakifika kule wanaipost nyumba ya Alikiba. Hapa ndio kwetu. Unaona hapa tunakuwa kwa Alikiba nyumbani kwake. Sasa ili Alikiba nyumba yake iwe na muonekano mpya, kwa sababu vitu vya zamani, aje hapa Dar Ceramic Center. Wana tena Alikiba akija hapa lazima afanye kitu kikubwa ndani ya ile nyumba. Nataka vioo, majakuzi, vigae, lakini zuri zaidi kuliko yote kuna kitu nimekiona pale nimekipenda. Jikoni, unajua hakuna heshima kama jikoni. Unapata mabo fulani hivi, maji yakiingia kama vile ya kai. Unaona maji kama vile yamekaa kwenye mafuta. Ipo mabo pale nimeiona. Utaipata wapi? Utaipata hapa. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii, waache uongo. Waache uongo. Wenzetu wa Nigeria wanatupiga bao kwa sababu wanaishi kwenye majumba yao mazuri. Nyumba unaiona mpaka unasema hii nyumba inachafuka au hii hawapiki au wali, ni namna nyumba alivyozidecorate na nyumba alivyozitengeneza. Hapa wasanii wetu wanaongoza kwa kupanga.
Ukimtoa Alikiba, wasanii wote wanapanga. Msanii kajenga nyumba, lakini hata kwenda kwenye nyumba yako kupiga picha anashindwa. Nyumba haina muonekano. Nyumba unasikia mara imeanguka ukuta, utasikia anajitokeza, oh mimi nina bima. Nyumba umejenga hata miezi 6 bado inadondoka ukuta, unasema nina bima. Kwa tuache ku fake life. Na hapa tusipepese macho ndugu zangu. Waambieni ukweli ndugu zangu, maisha magumu, acheni kufake. Unamuonyesha mtu umevaa mimeno miwaya, hapa shingoni miwaya, nguo unavalia chini ya matako, unahangaika, unatuprove. Yaani unataka kutuprove nini sisi? We don't need that. We don't need that. Consistency tunataka. Jenga nyumba nzuri, weka vifaa ndani vizuri, enjoy maisha, kula maisha, consistent. Wa Nigeria watu angalia Davido toka tumemwona. Rolls Royce anabadilisha tu. Wewe mtu unakaa na gari moja utafikiri gari mpaka unafana. Hii Rolls Royce imekuwa mdudu wa sikio, miaka inakatika sasa. Anazurura mpaka gari linachoka. Badilisha gari, hata mimi namshinda leo na Dualis, kesho na Alphard, kesho kutwa naingiza BM. Hey, badilisha basi. Uone wenzio. Kina Davido unaona wanajizawadia magari. Wewe umekaa kila siku kama mdudu wa sikio, gari lenyewe la second hand la mkopo. Hadi leo hujamaliza.
Okay, kwanza nikupe hongera pia msanii wako ametuletea tuzo tatu Harmonize, lakini pia heshima iende kwake Konde Gang. Kubwa zaidi bwana, albamu yake ambayo ameiachia imevunja rekodi, lakini watu wanampambanisha na Ibra, wanasema kwamba bwana Harmonize albamu yake imeshindwa na Ibra. Pia wakaja wakamweka kwa kijana wa Diamond Platnumz.
Ngoja nikwambie, usipepese macho mdogo wangu.
D Voice.
Wewe pengine umetumwa. Huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Nakwambia, huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Ukweli usemwe, hakuna mwandishi anayeandika sasa hivi zaidi ya Harmonize. Hakuna mwandishi anayeandika zaidi ya Harmonize. One of the best album. Naambie kuna nyimbo moja Side Nigga ile. Ile nyimbo kila mtu anaipenda, hakuna asiyeipenda. Sasa imagine nimekutajia Side Nigga, lakini kuna wimbo bado unasumbua hadi leo, Single Again. Hakuna nyimbo nzuri kama hiyo. Imevunja rekodi Apple Music, imevunja rekodi Boomplay, imevunja rekodi YouTube, imevunja kila sehemu, imevunja rekodi. Utafananisha vipi na mtu ambaye mnakaa unaimba vitu vise? Ile Single Again ina ujumbe, Side Nigga ina ujumbe. Niambie ndugu, kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi nitongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anawadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yako katika kuimba. Aweke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anaonyesha mkubwa ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize hata chembe.
Lakini
She Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo. Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumwache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Mziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa kuwamchukue huyo aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye mziki, swala la mziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalie numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anaangalia YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aeke, tuweke single again, atoe single yake aeke moja.
Sawa DC, hapo Music Spotify ni kweli namba zidanganyi, Harmonize na namba nzuri sana, lakini wamesema amefanya mkusanyiko wa singles zake hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Na sawa, na wao wafanye, sisi ndo mashabiki yake, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka. Na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadenda nyimbo ya mtu, akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana wake enda akampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.
Hapo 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 DC, Vanny Boy Chui tumeona ameenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang, lakini ule muunganiko ule baina ya watu
Hamna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua.
Hakuna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Ukisema muunganiko unakosea.
Sasa watu wanasema kwamba wamejiungana.
Rayvanny, nisikilize niongee, hakuna mtu aliungana, ni upendo. Sawa sawa, kama wewe ukija pale unamwambia ana nini huyu, alishaanza kupotea mapema.
Walishindwa kumpoteza ndio maana wameungana.
Alishapotea mapema. Ana nyimbo gani? Nyimbo zote za watu. Alishapotea mapema, anatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ukienda kufanya naye collab, anafanya collab na yeye. Billnass ameweza kufanya vizuri, kamng'ang'ania tufanye nyimbo yako collab. Jamani, kufanya naye, yani wewe kuna mtu ana nyimbo nzuri unakimbia kufanya naye collab. Hebu jiheshimu, tengeneza nyimbo yako. Watu wana nenda za kusauli na simuoga Jinako tunaye mtu yule.
Lakini Jinako amekiri ile idea ilikuwa ni ya Diamond.
Jinako anaogopa, sio anajua sasa atanyimwa 3500. Lakini ukweli Jinako anaandika kuliko mtu yoyote. Harmonize Nyamwika ndio king of writing hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwacheni afanye mziki wake Nyamwika. Nyamwika ameshakubalika sasa hivi. Yeye mwache aendelee kutengeneza kiki za kitoto kweli.
Baba Levo bwana anasema kwamba ana madili mengi sana amekuzidi, na sasa hivi mtoto wake tu ambaye hata bado hajatoka 40 amepata ubarozi.
Baba Levo
Anasema kwamba wewe watoto zako wako tayari kwenda kupewa pale Pampers ya kuweza kujistili.
anakupe msaada.
Nene kamuulize hivi, ana uhakika mtoto wa kwake? Yaani ile umuulize ana uhakika mtoto wa kwake?
Neno zito hilo DC.
Manake siri ya mtoto kama wa kwake anaijua mama.
Hilo neno zito sana.
Na tunajua mkewe alikuwa South Africa miezi kadhaa. Tumepambana kumkatia tiketi arudi hapa. Sasa anajitapa mtoto wake. Ana uhakika mtoto wa kwake? Au niseme vitu hapa mimi nije?
Hajaikishia pua ile.
She, binadamu unasema pua. Nilipie DNA. Unataka umdhalilishe mtu nilipie DNA?
Kwa uko tayari kulipia DC.
Ninao tayari kulipia DNA. Na ikisoma ya kwake na mimi nipige mawe mpaka nife.
Inaonyesha kuna siri fulani ambayo DC unaifahamu hapo.
She, mimi najua mkewe alikuwa South Africa. Na najua South Africa alikuwa anakaa kwa nani. Nisiongee mengi, ni karibu ndoa ya mtu. Lakini nimwambie tu. Yaani wewe, mimi naweza wewe, mbona nimefanya naye mweusi? Utafanya mimi ndugu yangu? Nimefanya kila kitu kichwa cha uviringo. Utasema ndugu yangu? Kwa hiyo naweza kusema huyu mwanangu. Kichwa nimefanya pua.
Sio akachora mimba wewe.
Twende kwenye DNA. Asitukane mamba. Tunamstiri. Zaidi ya watoto watatu sio wa kwake. Zaidi ya watoto watatu.
Eh bwana. DC.
DC Za ndani
Zaidi ya watoto watatu. Asitake niongee vitu niharibu maisha yake.
Mazito.
Nimemwacha amefuraha, amekubali, wanasema kitanda kizaa haramu, nasimamia hapo kwenye msemo huo.
DC huoni kama ni kisasi kwa sababu alitishia kudhalilisha, kuharibu ndoa yako kipindi kile umeenda nje?
Kitanda kizaa haramu. Sio kisasi, hapana. Nasemaje? Nasemaje? Nimpigie mtu wa pale watu wanafanya DNA. Na mimi nalipia kila kitu.
DC anapiga jamani. Anaulizia gharama.
Anaulizaga.
Nilipie kila kitu afu waende. Nilipie kila kitu. Sio gharama, nazijua. Nazijua. Au mimi wewe waandishi kanyofoeni nywele tu ile. Twende tukapime pale. Akiwa nitamdhalilisha mtu.
DC. Malizia hapo DC.
Nitamdhalilisha mtu. Kwa nini?